Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde urais mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi ni mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Hizo halmashauri 162 watakupa kula? Kama nilivyosema, nitalelize sasa mikutano ambayo mimi nimepita kila mahali, nawasaidia watu kuishi maisha ya kutii sheria, kumcha Mungu na kumjenga rais. Sasa mimi naamini kwenye utawala, lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Lakini nikuulize tena, wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao na bado wanapendwa na wananchi kwenye majimbo yao, kama kwa Mpina, kwa Geoffrey Mwambe, kwa Maganga, wabunge wengi zaidi ya 20 na kitu, watatupa kula? Mimi nakuuliza unijibu, watatupa kula? Kule kwa Mpina watatupa kula? Sisi Chama cha Mapinduzi. Kule Mlimba kwa Kunambi watatupa kula? Kule Masasi kwa Geoffrey Mwambe watatupa kula? Kule kwa Mrisho Gambo watatupa kula? Watatupa kula hao watu ambao wanampenda mbunge wao, watatupa kula wao na watu wao? Unijibu. Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe. Kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi? Sikiliza vizuri. Nimeangalia mimi kwenye YouTube. Nikaangalia amefariki mtani wangu, spika mstaafu ndugu Job Justino Ndugai, ambaye mimi alikuwa rafiki yangu na ninapokaa nyumbani kwangu Salasala ni jirani yangu. Jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha sana. Lakini kilichonishangaza mimi ni kuona watu kwenye YouTube wanaandamana, wanashangilia kifo cha mtu. Watu wameumia kiasi kwamba kiongozi anapopata matatizo watu wanafurahia matatizo yake. Na kwamba kama wanafurahia matatizo yake, je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza.
Nikashangaa, hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu wa wilaya ya Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia kifo cha spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote, ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufeel things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rise haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kura, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi, ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni ashumu. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Kwa hiyo mimi sioni kama makundi haya yote niyo analyze kwamba kuna kula za mashaka mashaka, tuingie hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Mimi naipenda CCM. Na kuna watu wengi napozungumza nasema hawa ni CCM ni wageni wageni. Nisikilize vizuri, mimi naipenda CCM. Mapenzi yanapimwa kwa vitendo. Mapenzi sio kuzungumza. Mapenzi, love is what you do, not what you say. What you say affirms your actions. Unachosema kiwe ni ukiri wa matendo, lakini upendo ni kile unachofanya. Lakini mimi ni mbunge ambaye nimetembea, nina kata 10, nimetembea kila kata. Na serikali za mitaa 58 nimetembea kila mtaa kwa mguu. Nina matawi ya chama 79, nimetembelea kila tawi. Nina mashina 1001, nimetembelea kila shina. Nimeingia kwenye nyumba ya kila balozi. Mimi naifahamu nyumba ya kila balozi, nyumbani kwake na wale wajumbe wake watano, nimetembea kwa mguu. Utasemaje sipendi CCM? Hicho ndicho kinachonifanya mimi nione CCM tunataka kuangukia pua, na mimi siwezi kukubali. Ndio maana mimi nimesema wazi, mimi sitoki CCM, nipo na nitakuwepo CCM. Na sitaki mtu yote aniambie Gwajima nimekuonyesha upendo wangu juu ya CCM na actions zangu na matendo yangu kwa CCM, na kule CCM naiona inataka kuelekea. CCM tunahitaji sote siku za usoni. Ndio maana mimi nakataa kwamba haiwezi kuanguka, kwa sababu dalili hizi zote zinaonyesha haielekei vizuri. Je, tuna namna ya kutawala bila kupigiwa kura na watu? Haipo. Je, tuna namna ya kuignoa hizi hoja zote? Haipo. Then tunategemea nini? Nitaka kusema kwamba haileti picha nzuri wala afya kwa nchi na chama. Kwa mfano, Tundu Lissu kuendelea kuwa gerezani. Haileti picha. Haileti picha. Narudia tena, haileti picha. Kwa ni muhimu sana kuna baadhi ya mambo kuyafanyia maamuzi. Mwishoni nitazungumza mambo ambayo nashauri. I'm showing you kwamba hatuko kwenye hali nzuri, Na tunahitaji kushinda uchaguzi, lakini indicators si nzuri na tunasonga tu mbele. Niwashukuru baadhi ya wazee kusema kweli. Nimshukuru kwa mfano jaji mstaafu ambaye ni makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa zamani, Jaji Sinde Warioba. Huyu mzee anaongea sana. Wazee waliobaki wanaongea facts na hawaogopi, ni wawili, Jaji Sinde Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa kiongozi wakati wa Mwalimu Nyerere. Hawa wanaongea sana. Niwashukuru sana hawa wazee wawili, wanaongea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi. Wazee wangu mnaongea, ukichukiwa, mtu anayechukiwa kwa ajili ya haki ni thawabu kwa Mungu. Lakini pia nataka niwaombe wanachama wastaafu wa Chama cha Mapinduzi ambao Mungu aliwajalia kuwa viongozi wa kitaifa. Niwaombe wale wazee mliotumikia taifa hili kwenye ngazi mbalimbali, mmefanya vizuri, mna heshima zenu katika taifa la Tanzania. Ninaomba mweze kushauri, hali ya nchi tunayoenda nayo haiwezi kuwa salama. Kwa mfano, mawaziri wakuu wastaafu, Jiji Sinde Warioba, Frederick Sumaye, Mizengo Pinda, Kassim Majaliwa, ninyi ni hazina, mshauri. Muiangalie nchi inavyokwenda na muwe na uwezo wa kushauri, kuzungumza, mzungumze jambo. Marais wa Zanzibar wastaafu, Amani Karume, Dr. Shein, Salmin Amour, muwe na uwezo wa kushauri, zungumzeni, msikae kimya. Lakini maspika wastaafu kama Anna Makinda, Pius Msekwa, najua mzee Pius Msekwa ana afya yake inasumbua sumbua, lakini tushauri. Majaji wakuu wastaafu, Profesa Ibrahim Juma, Mohamed Chande Othman, Barnabas Samatta, tuwe na uwezo wa kushauri. Tushauri kwamba tunakoelekea sio mahala pazuri. Kuna makamu wa rais wastaafu, kwa mfano Dr. Mohamed Shein, Dr. Samuel Malecela, Sinde Warioba, Gharib Bilali, hawa wote wapo. Ni muhimu sana, pamoja na vyombo vya dola, viongozi wa vyombo vya dola wastaafu, tuiangalie hali ya Tanzania, tuwe na uwezo wa kuzishauri mamlaka kwamba tunakoelekea si pazuri, panaweza pakaleta mgogoro siku zijazo. Ni ngumu sana kuirudisha kwenye reli nchi iliyotoka kwenye reli, na mimi nisingependa tutoke kwenye reli. Lakini pia namuomba rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, wewe ni mtani wangu. Wewe una sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi iende vizuri au iende vibaya. Narudia tena, mtani wangu rais mstaafu Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie kuiweka nchi katika reli na kusimamia kinachotakiwa kusimamia. Lazima niseme hivyo. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Nirudie tena, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni wa muhimu sana, lakini ustawi wa taifa na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu zaidi kuliko ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja. Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power, lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi hawa wastaafu, msinyamaze. Narudia tena, naomba msinyamaze, nchi haiko sawa.